Ni jina la siri. Nisaidie kusema amen. Amen. Kama tunaelewana pamoja, hebu sema jina la siri. Jina la siri. Rudia tena kwa maneno mengine, jina la siri. Jina la siri. Inua tena sauti, sema jina la siri. Jina la siri. Of course, ili jina ninaloliongelea sio jina lako. Kwamba siongei jina la Joshua, siongei jina la Mshandete, siongei jina la Helena, siongei jina la Sia, siongei jina la Mzarubi, siongei jina la Christabella, siongei jina la Grace, siongei jina la Magdalena, siongei jina la Veronica, siongei jina la Rosi, siongei jina la Priscilla, siongei jina la Lea, siongei jina la Skola, siongei jina la Mwajuma, siongei jina la Mwakalindile, siongei jina la Maimuna au Makata, siongei jina la Neema, wala siongei jina la Jose, wala siongei jina la Fatuma. Jina la siri. Sema jina la siri. Haya majina yote tuliyo naye hayana kitu. Hebu sema hayana kitu. Acha nianze kukushusha hapo pamoja na jeuri zako. Mimi naitwa Apostle Mshandete, halina kitu hilo. Halina nini? Unanielewa vizuri sana? Unanielewa vizuri? Naitwa Pastor Helena, hilo jina halina kitu. Hebu sema halina kitu. Kwa nini halina kitu? Kwa sababu waliokupatia na wenyewe walikuwa hawana kitu. Tayari unaanza kuivuta hisia, eh? Kwa nini halina kitu? Kwa sababu aliyekupa mwenyewe alikuwa hana kitu. Kwa nini? Aliyekupa ni wa kawaida kabisa kama mimi nilivyo wa kawaida. Hata nini jina Joshua halina kitu. Kwa nini halina kitu? Kwa sababu aliyenipa mwenyewe mpaka sasa hivi kanisa lake nadhani lina mabati kama 6. Utaanza kunielewa taratibu? Eh? Najua umefundishwa sana kwamba jina lako ndio wewe. Mimi nimekuja kukufutia jina lako, sio wewe. Sema amen. Na kama ulikubali kwamba jina lako hili ni wewe, sema amen. Sema amen. Na ndio maana mateso yanakung'ang'ania hayaondoki. Ni kwa sababu wewe haujajua wewe ni nani. Haujajua jina lako. Haujajua. Naongea na watu hapa. Halina kitu. Kwa sababu aliyesema kwamba wewe ni neema. Sema amen. Nilikwambia nini maana ya neno jina? Nilikwambia jina ni neno au maneno ambayo tunapewa na watu. Inaweza kuwa wanyama wanaitwa ng'ombe. Aliyetoa majina hayo ni Adamu. Akasema huyo anaitwa swala. Aliyesema anaitwa swala ni nani? Aliye Adamu mwenyewe, yeye mwenyewe alishindwa hata kutunza bustani ya Edeni ya Mungu. Kwa vile vile aliyempa jina na yeye hataweza. Kwa sababu uwezo wa lile jina unalotembea nalo unatokana na maneno aliyoyatamka yule aliyekupa hilo jina. Sema jina la siri. Naomba unisaidie kuinua sauti yako, jina la siri. Jina la siri. Sema tena jina la siri. Na maanisha nini ninaposema jina la siri? Na maanisha jina ambalo halionekani kwenye macho ya damu na nyama. Sema amen. Lakini kwa bahati mbaya hata wewe hulijui hadi utakapolisikiliza mimi kwenye ibada ya unabii wa Jumapili. So Mungu ameniambia nitawaambia watu majina wote kwamba wewe unaitwa nani. Sema amen. Wewe unaitwa, hilo ndilo jina la siri. Kwa hiyo dakika hizi mimi nataka kukutengeneza. Nataka nifanye nini? Sema jina la siri ambalo nimepewa na Baba. Kama jina la siri unaweza ukapewa na Baba, jina la siri liko ulilopewa na Mungu Baba. Lakini pia liko jina la siri ambalo shetani anaweza kukupatia. Sema amen. Kutegemea na yule mwanadamu anayekutaja hilo jina. Mtu mmoja asaidie kusema amen. Mtu wa pili asaidie kusema amen. Kwa hiyo hizi shida unazo.
Sema amen. Huyu alikuwa anaitwa Fatuma, ni jina alilopewa na wazazi wake. Kapanga nikaona sio issue. Sema amen. Akili ya kwanza kaniambia jina Fatuma hii itakuwa ni ya kutumwa daima. Sema amen. Nikajikakamua nikampa jina Christabella. Nataka nimwambie hivi, yani shida zake nyingi zitatokana na mimi.
Amen.
Niliyempa jina sawa sawa na shida zangu ndizo zitakazotembea kwake.
Amen.
Unaanza kunielewa? Hey. Mama yako aliyekupa jina, shida zake ndizo zitakazotokana kwenye maisha yako. Jina ni maneno au neno ambalo anatamkiwa mtu. Alikuwa anaitwa Penina huyu. Nikamuondoa kwenye upenina, nikamuita angel, yani malaika. Nikijaribu kumtengeneza kwamba usiitwe Penina, kwa sababu aliyekupa jina Penina inawezekana ni mama yako. Kwa hiyo shida za mama yako zitakuwa kwenye jina lako. Nisaidie kusema amen. Kwa nini? Uwezo wa kutembea Penina unatokana na uwezo aliyetamka. Kuna watu wanaanza kunielewa? Ningeona makofi mengi kama kuna watu wanaanza kunielewa. Ninafahamu sana shetani atanichukia. Amen. Na kwa taarifa yake anaweza kukukatalia wewe hata Jumapili usije. Kwa sababu anajua nimekuandaa. Na ukija ataumia. Na ndio maana atahakikisha kwamba hautamwalika hata mtu mmoja. Anajua ukimwalika yule mtu ataumia yeye na yule mtu kwa jina la Yesu. Aliyekupa jina, shida alizonazo ndizo ulizo. Nakupa mifano miwili mizuri ya Biblia. Sema amen. Mungu, Ibrahimu aliishi katika mateso. Sema amen. Kesi iliyokuwepo kwa Ibrahimu, alikuwa hazalishi. Sema hazalishi. Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen. Ile kesi aliyokuwa nayo. Sema amen. Ibrahimu ndio aliyetamka jina la kumpa mtoto anaitwa nani? Isaka. Sema amen. Isaka alipooa nini kilitokea? Uwezo wa kutembea kwa Isaka ulikuwa ndani ya matamshi aliyetamka kumpa jina. Isaka alipokuja kupata mtoto, sema amen. Yule mtoto aliyempata Isaka, sema amina, alikuwa anaitwa nani?
Yakobo.
Yakobo. Kanisa sema Yakobo. Sema amen.
Amen.
Vipi alipokuja kuoa, ilikuwaje kwaje habari ya kuzaa? Bible inasema mwanamke alikuwa hazai, tasa. Kwa nini alikuwa tasa? Utasa uliokuwa kwa baba yako, babu yake, ukaja kwa baba yake, ukaja, unatokana na nguvu ya kutamkiwa majina. Nanielewa, najua mafundisho hamjaipokea, lakini ndio nimekuja kwa staili hii baada ya kuona watu wengi wako ndani ya mashimo ya choo, na Mungu akaniambia nitakupeleka kwa nguvu nyingine kwa jina la Yesu. Hata wewe unayenisikiliza, jiandae kwenda kwa nguvu nyingine kwa jina la Yesu. Hautakwenda kama mwaka jana, hautakwenda kama wiki ya jana. Nakwambia na kufungulia ukurasa mpya. Ni kama mwanadamu anavyofungua ukurasa wa kitabu, hata wewe na kufungulia ukurasa mpya. Kuna watu wananielewa, sijajua wako wapi. Na kufungulia kitabu kipya, na kufungulia maneno mapya, na kufungulia njia mpya. Sio ile njia ya jana, ni njia mpya. Sio ile njia iliyopita, ni njia mpya. Wanaoamini waseme amina saba zilizoshiba. Tayari unaanza kuelewa siri hii kwamba I say aliyenitamkia jina ndiyo kesi nilionayo. Jina langu nilipewa na mtu anaitwa Emilio. Emilio huyu ni mchungaji. Sema amen. Akiniangaliaga mimi ninahubiri, ananiambia mchungaji Kapanga, mbona una maarifa makubwa sana? Aliwahi kunipa kazi Nikafungua makanisa ya kwake karibia matatu. Sema amina. Yaani anaamini Injili. Akaniuliza uwezo huu unautoa wapi? Nikamwambia uwezo huu nililishinda jina kwa aliyenitamkia. Sema nguvu ya kutamkiwa. Nguvu ya kutamkiwa. Sema nguvu ya kupewa jina. Nguvu ya kupewa jina. Sema tena nguvu ya kupewa jina. Nguvu ya kupewa jina. Sikiliza kwa makini kweli kweli. Kama askari mwaminifu na shujaa wa saa ya mwisho. Amina. Aliyekubali. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema tena amina. Amina. Sema tena amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Hilo jina ulilo nalo ambalo linaitwa Suzi, Suzana, Maikati, Mcha Usiku, Magdalena, Nyau, Kamwa kadogo kadogo. Sijui una vijina gani hivyo, kwamba jina langu nilipewa na Kalumanzila, jina langu nilipewa na Kenge. Nisikilize nikwambie, sema amen. Sema amen. Hilo jina ndilo linalobeba matokeo ya maisha yako. Haya matokeo mlango wake ni pale ulipotamkiwa. Ulitamkiwa na nani? Alikuwa anaishi na nini? Ishu sio kutajwa jina. Ishu sio kutajwa. Ishu ni kutamkiwa. Anaitwa Christabella John. Sema amen. Kama si mtu wa Mungu, shida nilizo nazo zote zitaingia kwenye kutamkiwa. Kwa ataingia kwenye ulevi kwa sababu niliyemtamkia ni mlevi. Ataingia kwenye baraka kwa sababu niliyemtamkia na baraka. Ataingia kwenye ushindi kwa sababu niliyemtamkia mimi ni mshindi. Kila mmoja anakutamkia kwa jina la Yesu. Nakupa siku tatu za kutamkiwa kwa jina la Yesu. Walitamka wao na kutamkia tena kwa jina la Yesu. Walikutamkia wazazi na kutamkia tena kwa jina la Yesu. Walikutamkia wachawi na kutamkia tena kwa jina la Yesu. Walikutamkia wawangaji na kutamkia tena kwa jina la Yesu. Walikutamkia wasiopenda ufanikiwe na kutamkia leo kwa jina la Yesu. Kama unaamini nguvu ya kutamkiwa, simama sema napokea mara tatu. Vita ulio nayo ni vita ya kutamkiwa jina. Vita inayokutesa ni vita ya kutamkiwa jina. Sema amen. Rafiki yangu mmoja akanipigia simu akasema mwanangu amemnyoa. Nikamwambia lazima wamnyoe kwa sababu aliyempa jina lenyewe aliwahi kunyolewa. Sema amen. Sema amen. Jina la siri. Jina la nini? Jina la nini? La siri. Sina kasirika mtu aongee. Jina la nini? La siri. Naomba weka akili yako hapa. Takuhubiria umesimama. Hizi nguvu sio za kawaida.
Amina.
Weka akili yako hapa. Siweke akili kwa mchumba. Siweke akili kwa jirani yako. Usiweke akili kwa mdeni wako. Muache mdeni wako, kaa karibu na Mungu kwa jina la Yesu. Limebeba matokeo ya maisha unayoyaona. Jina ulilotamkiwa. Saidia kusema amen. Hapa naachana na wachawi. Sema amen. Naunganisha wachawi na watu wazuri kabisa kama wazazi. Halo? Halo? Matokeo ulionayo ni jina ulilotamkiwa. Kama ulitamkiwa majina mawili, una matokeo katika falme mbili. Kama ulitamkiwa majina matatu, una matokeo katika falme tatu. Kama ulitamkiwa majina sita, una matokeo katika familia sita. Huwezi kuona chanzo cha shida yako. Hebu anayejiamini akaninunulia maji mimi mchungaji. Sema amen. Kimbia mbio. Baraka zote zikufuate kwa jina la Yesu. Hamwezi kupiga makofi. Sema amina. Nimekwambia ni wiki ya kukanyaga mafuta. Wiki ya kukanyaga nini? Hata wewe ukipenda unaingia unakunywa vinywaji kidogo unasikiliza neno la uzima. Usiingie kanisani umekauka kauka tu. Sema amen. Sio unaingia kanisani, beba hata ile chupa, okota chupa kama hiyo kaweke maji. Unajua kuna saa ya kutembea.
Na dasani. Hata kama hawataki. Beba dasani mkononi. Sio pasa Mungu umeshikia tu umesuka kiduku alafu unatembea hivi hivi. Ingia kwenye ofisi. Shika dasani.
Zaidi ya mwaya.
Zaidi ya mwaya. Hello. Nakapenda kale kadada. Kalinunua kiatu cha hivi. Kiko hapa juu. Kanisa lote kakiingia watu wanacheka. Kenzako ndo kashabadilisha mkao na mtembeo. Mwambie mwenzako hiyo ni zaidi ya adui. Halafu kwa watoto kanaongoza. Kana watoto timu ya uoshi, timu ya mpira. Halafu kwa ufupi kamemzidi Neema. Kajanja kale. Kanakwambia sitanunua kama vya kwao. Na sitazaa kama wao. Na sitatembea kama wao.
Shikilia hapa hivi.
Oh.
Hapa hapo usitoe.
Mtoto amepita kwenye machinga kakiona kiatu, kasema hiki ndio chenyewe.
Usitoe.
Halafu mtoto yuko serious. Haleluya. Mtoto yuko serious. Kuzaa amekuzidi. Kiatu alichokivaa kimemzidi. Cheza. Sema we. Shaikuelewa mimi nahubiri kama wengine. Sifaki kama wengine. Kwa nyumbani waga nagombana na mama K. Namwambia anajenga nyumba iliyonizidi uwezo, hata wewe imekuzidi, yani ni kubwa kuliko. Sio wanafanya vitu vinavyofanana na wengine. Haleluya. Haleluya. Sema jina la siri. Rudia tena jina la siri. Kwa sauti ya juu, jina la siri.
Jina la siri.
Nimeyabeba matokeo ya maisha yako sawa sawa na alivyokutamkia.
Amen.
Kwa nguvu ya matokeo yako yanaanzia pale kwenye matamshi aliyekutamkia. Kama aliyekutamkiwa alikuwa anapigwa sana, utapigwa mno. Naongea na wanandoa hapa. Naongea na wanandoa. Nimepigana na huyu mama acha. Sema amen.
Amen.
Lakini Mungu wakati ananipa ufunuo ananiambia ndivyo mama yako alivyokuwa anapigwa na baba yako. Sema amen.
Amen.
Lakini narudi kwa aliyenitamkia jina anaitwa Emilio. Unanielewa eh? Kapigana na mke mpaka akaacha mke mwingine. Kwani kajua mikwala na vurugu zinazotokea ni nani aliyekutamkia anayaishi yapi? Kila mmoja rudisha akili yako nyuma. But case aliyekutamkia ndio nguvu yako. Aliyekutamkia jina ndio nguvu yako. Mwangalie mamako. Mwangalie shangazi yako aliyekupa hilo jina. Mwangalie bibi yako aliyekufa na uchawi. Na ndiye aliyekupa hilo jina. Alisema wewe hutatumia jina lingine, utatumia jina langu. Aliwahi sana kukupa jina, alikuwa na maana. Yaangalie maisha yake. Hata wewe hujawahi kuroga lakini unaonekana ni mchawi. Sasa yeye alikuwa mchawi. Watu wanakuchukia kwa sababu yeye alikuwa anachukiwa, hakuwa mtu wa watu. Sema nguvu ya kutamkiwa. Naomba neema ya Mungu kesi hii iishe kwa jina la Yesu. Kama Mungu ameniagiza nikuhudumie, nasema kuanzia Ijumaa ya leo, Jumamosi ya kesho itaunguruma kwa mataifa. Jumapili itakuwa ni sauti ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Itakuwa ni sauti ya ushindi juu ya wale waliotamkiwa na wanayaona mateso juu yao. Waliotamkiwa hawatainuka, saa yao ya kuinuka itakuwa imefika. Waliotamkiwa hawatastawi, saa yao ya kustawi itakuwa imesha.
Mungu zifanye kazi. Haleluya. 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 Mungu akaniambia vipaji vya watu vimegeuzwa kwa sababu ya jina. Kipaji cha utambulisho wa mbinguni hakitendi kazi duniani, kwa sababu aliyekupa jina alikuwa ni sababu ya kipaji chako kugeuka. Mungu akaniambia vitasimama vyote kwa jina la Yesu. Kama hujawahi kusikia, unatembea unasikia msukumo ndani, ndiyo hali utakayoanza kutembea nayo kuanzia ibada ya Jumapili hapa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sikiliza kwa makini. Liko jina la siri ambalo hata wachawi wanapotafuta kukurogi kwao wanaweka utambulisho wa jina la siri ambalo utatembea nalo wewe bila wewe kujua. Wanajua wewe unajulikana kwa jina lako halisi, unaitwa Cha Usiku, watu wanakujua wewe ni Cha Usiku. Unaitwa Amina, watu wanajua. Mchawi anachokifanya anatumia jina la siri kukubandikia wewe, na yeye anapokuja, kwa sababu unamjua ni hazina, anakuja kwa uwezo wa jina la siri. Nisaidie kusema amen. Na ndio maana watu wengi wamerogwa na watu wa karibu sana, lakini hawajui mtu wa karibu kama ndio mchawi wake. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu wa karibu yeye alishagundua jina la siri ambalo wewe hulijui. Kwa hiyo ujinga wako ni kutokujua jina la siri. Kwa anachokifanya, anakuwekea jina la siri juu ya jina lako, ndipo utaanza kushangaa, mbona naitwa Christabella, mtu niliyetakiwa kuwa na furaha nyingi sana, lakini mbona ni mtu ambaye nina vita kali sana katikati ya ndoa. Na achilia mbali vita katikati ya ndoa, nina vita ndani ya moyo wangu, kwamba moyo wangu mwenyewe unanigomea kuleta amani, moyo wangu mwenyewe unanigomea kuleta matunda. Ujinga aliyoweka mchawi ni jina la siri. Kwa hiyo anachokifanya, kwa sababu haujui, hauelewi kwamba katika jina ulilonalo kuna jina la siri ambalo Mungu analo na wachawi wanalo. Mungu analo kwa ajili yako na wachawi wanalo kwa ajili. Nani ameweka akili kuwa makini? Mwangalie mwenzako, mwambie uwe timamu hapa.
Uwe timamu.
Mwambie kwa sauti, mwambie uwe timamu.
Uwe timamu.
Mwambie tena uwe timamu.
Uwe timamu hapa.
Mungu kwako ameweka jina la siri kwa ajili ya maisha yako duniani. Wachawi wanakuja na jina la siri kwa ajili ya kuyumbisha ramani ya jina la Mungu. Kwa hiyo unaanza kutembea vice versa. Piga picha kwenye maisha ya watu leo duniani. Sema amen. Ufeki ndio umetawala. Mwambie mwenzako, mimi sitakuwa mjinga kuanzia tarehe ya leo, katika jina. Iambie dunia, mimi sitakuwa mjinga. Ambie ulimwengu, mimi sitakuwa mjinga. Iambie roho ya familia, mimi sitakuwa mjinga. Waambie watesi wako wanakusikia, mimi sitakuwa mjinga. Kuanzia sasa hivi nasema sitakuwa mjinga katika jina. Haujamuona mama anakimbia ndoa mwenyewe? Kuna jina la siri linalomkimbiza kwenye ndoa. Haujamuona mama anaacha biashara mwenyewe? Kuna jina la siri linalomwambia acha, kwa sababu mwenye tabia ya kuachika na kuacha ni shetani. Sema amen. Haujamuona mfanyabiashara huyu, biashara yake ilikuwa inastawi vizuri, ghafla inaanza kukataa. Haujamuona mshirika huyu, Aliyekuwa anang'eng'ana kukaa karibu na maombi, ghafla anaanza kumsema mchungaji Kapanga. Kesi ni jina la siri anabandikwa. Shetani ana uwezo wa kuliondoa jina lake lililobeba tabia yake akakuwekea wewe. Sema kila jina lililowekewa ambalo limebeba mateso, limebeba hasara, limebeba mabaya, limebeba hali mbaya, sema leo kwisha. Kwenye madhabahu hii natafuta jina lenye nguvu. Daudi alisema wao wanataja farasi, wanataja magari, lakini mimi nalitaja jina la nani? La Bwana wa majeshi. Vita ya jina. Ufunuo wa Yohana sura ya 17. Sura ya 17. Nisikiliza kwa makini. Nisikiliza kwa makini. Nisikiliza kwa makini. Ufunuo wa Yohana. Naomba msomaji nisome kwa makini. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 17 mstari wa 5, 8, 9. Kama twende.
Ufunuo wa Yohana sura ya 17 mstari wa 5 imeandikwa,
Ndio.
na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ndio.
Mstari wa 8.
Hebu simama hapo kidogo. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina gani?
Jina la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Limeandikwaje? Ili jina lilikuwa mgongoni eti?
Hapana.
Lilikuwa hapa.
Kwenye paji la uso.
Lilikuwa hapa.
Hapana.
Lilikuwa hapa.
Hapana.
Lilikuwa wapi?
Kwenye paji la uso.
Maana yake kibali na utambulisho.
Amen.
Maana yake kibali na Kila baba unayemwona duniani hapa anaangaliaga kauso.
utambulisho.
Kama una uso umekaa kama vile pembe za nani, pembe la ng'ombe, mimi nakwambia watakuwa wanakuacha tu. Na ndio maana mama lazima ujifunze kupaka mafuta.
Amina baba.
Jifunze kunawa uso. Halo? Mama jifunze kupiga mswaki. Si unatembea kinywa kinanuka jamani. Hatutakuwa hatukuombei. Sema amen. Hebu niambie, kwanza ni mwanadamu, halafu kwenye paji la uso wake ana jina limeandikwa na ni la siri, mama wa makahaba. Unashangaa nini kuona roho ya ukahaba kwa mwanao inamnyemelea? Mwambie mwenzako jina la siri. Unashangaa nini kuona binti yako anaanza kugeuziwa sheria za kwenda kwenye siku zake? Mwambie mwenzako jina la siri. Unashindwa nini kuwaza kwamba ona watoto wangu wa kike hawaeleweki, hata hawaniletei mali jamani. Miezi 9 nimewalea jamani. Yani angalia nimekasomesha, kamekwenda, kanakuja kubebwa tu msobe msobe. Anayekabeba mwenyewe hana mbele wala nyuma. Unadhani ni hali ya kawaida? Nauliza ni nini hicho? Yule mwanao binti yako yule amewekewa jina la siri. Linamwambia kwa habari ya neema sahau, kwa habari ya kumletea mali yule mama Veronica sahau. Mike Veronica Talea, mama wa huruma, mama wa huruma, amehurumia katoto kuanzia kadogo, limefika likubwa hilo, toka nabaki analia peke yake. Na mimi wamenitenda tu vibaya. Nimejaribu watoto wangu wenyewe wamenishinda. Nimesema nichukue basi watoto wa mwenzangu na wenyewe nihangaike nao, na wenyewe wamenishinda. Mwambie mwenzako jina la siri.
Mwambie tena jina la siri. Mwambie tena jina la siri. Mwambie tena jina la siri. Mwambie tena jina la siri. Haujaona pale kwa Wakurya pale? Yaani ndugu yangu, wanaoa dada mzuri kwenda kuchunga ng'ombe. Kule kwetu nakwambia hivi. Sema amen. Ah, huko huko watakuwa na watoto wengi waka. Lakini wenzetu hawajali.
Amen. Na wenyewe wana jina la siri baba.
Haya majina ya siri yamebeba uchungu ndani. Hawana habari.
Ndio.
Hawana habari.
Amen.
Sema jina la siri. Kwani hauoni wewe mwenyewe kwenye maisha yako? Unadhani hiyo hali ni hali ya kawaida? Hivi sasa hivi tunaongea usimbe umeshaanza kunyemelea.
Ndio. Nafuta jina la siri kwa jina.
Mwingine haujaolewa hata kuolewa, usimbe unakunyemelea. Aliye kwenye ndoa usimbe unamnyemelea. Kitu gani hicho? Jina la siri alikuwa nalo kahaba, ameliondoa kwake akakubandika wewe. Ndipo unaanza kusikia huu msukumo unanipeleka wapi? Mwambie mwenzako jina la siri lina uwezo wa kumwendesha mtu. Jina la siri lina uwezo wa kumtambulisha mtu. Hizi pointi zinawafuata watu. Jina la siri lina uwezo wa kumwendesha mtu. Sikiliza, nilikutana na katoto ka mchungaji wakati nakaombea, nimekafungua, kanasema hivi, baba mchungaji, mimi ni kweli nakaa na babangu ni mchungaji na mama ni mchungaji pia, lakini kuna wakati nasikia mapigo ya mwili yanaenda kasi. Kwa hiyo nikiona mapigo ya mwili yanaenda kasi, mimi bila kupata mwanaume siwezi. Kwa anachokifanya yule mtoto, anaanza kuondoka na kimbia. Sema amen. Anafika kwenye kituo cha stendi anakaa tu. Labda amevaa tu kanguo kaumu. Anasubiri miruzi inatokea wapi. Ukijipendekeza tu, hello, hey, mambo poa, shwari. Niambie. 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 Sasa unakutana na kijana naye ni kichaa. Kijana ni kichaa. Na yeye mwenyewe
Ana jina la siri.
anaunaniwa miaka mingi. Yaani pale pale shilingi inabadilika. 10,000 iliyokuwa nayo huyo kwenye ile ya shilingi 1200. Kakisha dabagalua tayari kanaondoka. Pia kanarudi nyumbani. Ulienda wapi? Ulienda? Mzazi anauliza. Kamebandanishwa huko, kamejipeleka. Yeye anasikia msukumo ndani. Atake asitaki. Nisaidie kusema amen. Sio kila anayejiuza amependa kujiuza. Sio kila anayefanya uovu amependa kufanya uovu. Si kila anayeshindwa biashara amependa kushindwa biashara. Si kila anayepigwa kwenye ndoa amependa kupigwa kwenye ndoa. But because jina la siri linakuendesha na linakutambulisha na wanakujua kwa jina hilo. Naongea na mtu ambaye mwanao amewekewa hilo jina. Halo? Leo utamshika yule mtoto kwenye maombi haya na utamwambia Mungu, huyu mtoto amebandikwa jina la siri, nalo ni la kipepo. Amekata tamaa ya maisha, amekata tamaa ya safari. Yaani nataka upambane na lile jina. Ninajua ukipambana nalo sawa sawa, usiku yatakujia, yatakuja kupambana na wewe. Sasa lala vizuri, lala na damu ya nani? Usilale bila damu ya Yesu. Kama hujawahi kunyunyiza damu ya Yesu, lala nayo kisawasawa, kwa sababu yanajua yalipomweka mwanao kwamba kwenye maisha yake kipande hiki atakuwa na amani, kipande hiki atakuwa ni maskini wa kutupwa.
Ni leo. Ni leo. Ni leo. Ni leo. Ni leo. Yatakukurupua mpaka utakaa karibu na Mungu. Na utajua tu muhimu wa kukaa karibu na Mungu. Mimi nakwambia, si umeniruhusu nikufundishe vitu siri? Makorofi na yenyewe. Nasikia anainuka yanafoka kama joka. Waza hivi kweli. Siku moja tumelala ndani, tunasikia oh, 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 oh. Hey! Binti yangu akaamka. Niliamka mimi, akaamka binti yangu.
Wakanda maalum binti yako.
Binti yangu akanda maalum akaamka. Anaenda kuchungulia hivi nyuma ya sofa. Hivi. Mzee kaingia kupambana na kapanga. Yaani sauti, unajua paka anapolia, mbwa yule anayepigana anachelemewa. Yaani hiyo ni ndogo. Ninaenda kuchungulia hivi mimi. Kamanda kabisa kutoka Njombe nilirudi reverse. Kwanza nawaza ameingilia wapi?
Amen.
Ameingilia wapi? Dude, mbona niliacha liende? Nakwambia wameenda kutafuta, mimi nikamwambia mimi nachungulia kumbe nimeshasepa. Of course miaka fulani niliwahi kupigana mimi na nyoka. Aliitwa nyoka wa kijiji. Mimi ndio niliyemuua kwenye hicho kijiji. Tena kwa kumfuata shingoni. Niko na jembe na lungu. Anaingia akiinua kichwa hivi ameshakula. Joka la kijiji aliyekuwa analinda mti wa kijiji mimi nilimuua. Lakini huyu aliyeingia kwangu hapo kwenye gesi hapo.
Kamwachia aende.
Mwanangu akanda wale wameenda kutafuta gongo. Ah, wewe amna nichoka. Au mjini mimi sijawahi kuona. Nikasema kama ni mzimu wa Kisukuma leo umekuja. Niliacha uende. Yaani ulijipenyesha hivi mimi sielewi ulipotelea wapi. Maliza kusoma andiko. Ana jina la nini? Twende tumalize haraka haraka.
Ufunuo wa Yohana sura ya 17 mstari wa 5 na wa 8 hadi wa 9 imeandikwa. Nitasoma wa 8.
Ndio.
Yule mnyama uliyemwona alikuwako naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu.
Ndio. Anapanda kutoka kuzimu, anakuja katika nchi kuleta nini?
Uharibifu.
Ambaye huyu mnyama ndiye anayezalisha jina la
asili.
Sasa hawezi kutenda kazi bila kuliachilia lile jina kwa asili ndani ya Helena, ndani ya Jose, ndani ya Edina. Kwa ana uwezo wake kwamba akikupulizia tu umeisha.
Amina.
Ndivyo utakavyojulikana. Hebu sema nakataa kujulikana kwa namna ya uchawi.
Kujulikana kwa namna ya uchawi kwa jina la Yesu. Nao hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima, tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako, naye hayuko, naye atakuwako.
Ndio. Sikia vita hiyo. Sawa. Ndio. Ndio.
Mstari wa 9.
Ndio.
Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayoikalia mwanamke huyo.
Inua mikono juu, sema katika jina la Yesu. Ninakufuata kwenye kilinge chako kwa damu ya mwana kondoo. Vilinge saba na vifuata kuanzia sasa. Vilinge saba ndani ya ukoo, ndani ya familia, ndani ya kijiji. Sema potea. Sema wanadamu wote uliowameza kwenye vilinge saba vya nchi, vya jamii, vya kabila, maokoto. Sema potea. Sema leo vilinge saba na falme saba unazokalia kwa uwezo wako na kutupia moto. Sema moto. Ana milima saba. Ana milima saba. Ana milima saba. Kwa nini milima saba?
Milima saba maana yake anakaa mahali pa juu kuliko wewe. Nisaidie kusema amen. Amebeba unabii wa kuhakikisha yeye ataonekana kabla yako. Mimi nakwambia kila aliyeonekana kabla yako namdondosha kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote yule, awe shangazi, awe bibi, awe baba, alionekana kabla yako, nisaidie kusema anguka.
Anguka. Anguka.
Nakwambia alionekana kabla yako kwenye biashara, alionekana kabla yako kwenye ndoa za watoto, ameonekana kabla yako. Sema anguka.
Anguka.
Natafuta wanawake walio tayari kumwangusha kwenye vilima vile saba. Sema anguka.
Anguka.
Sema usiku wa leo.
Usiku wa leo. Fire. Fire. Fire.
Nyosha mikono namna hiyo. Sema kila kilima anachokalia mwanamke huyu kuleta mateso katika nyumba yetu, nyumba ya mama yangu, nyumba ya baba yangu, katika taifa la Tanzania, kuanzia sasa, pahali popote, hata kama kuna watu wanavuta bangi, watu wamefungwa, watu wamerogwa, sema fire!
Kila kilima anachokalia mwanamke kuleta mateso katika nyumba yetu, Fire! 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 Fire!
Mwambie achia. Wadada waolewe, achia. Vijana waoe, achia. Vijana wafanikiwe, achia.
Kwa jina la
Kila unayeotaka ndoto unapandishwa kwenye mlima. Liko jambo la Mungu juu yako, liko jambo la Mungu juu yako. Kila unayeotaka ndoto unashindwa kupanda mlima, liko jambo la Mungu juu yako, liko jambo la Mungu juu yako. Kila unayeota ndoto unaona milima inakuzuia, liko jambo la Mungu juu yako. Nakwambia Yesu ametenda kazi majira fulani akiwa katika mlima. Hata alipoenda kuomba alienda mlimani. Hii ilikuwa ina maana kubwa sana, kwa sababu aligundua adui ana tabia ya kujiinua, anakaa juu ya duka lako, lazima shuke kwa jina la Yesu Kristo. Anakaa juu ya familia, lazima shuke kwa jina la Yesu Kristo. Anakaa juu ya biashara. Nasema maneno ya kinabii, wenye kupokea pokea, wenye kupokea pokea. Lazima kila kilicho juu, piga kelele, anguka, anguka, anguka.
Anguka! Anguka! Anguka!
Naona uvimbe unaanguka, naona presha zinaanguka, roho za madeni zinaanguka, roho za utasa zinaanguka, roho za magonjwa zinaanguka, mafarakano ya ndoa, mafarakano ya ujana, mafarakano ya ubinti, naona yanaanguka.
Anguka! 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 Anguka!
Halo, hapa ndipo penye akili na hekima. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ni mwisho leo kuwa mtu mchafu, kutembea kwenye hali ya uchafu. Kila kesi Mungu ataimaliza, mabaya yote atayamaliza, laana zote atazimaliza, uharibifu ataumaliza. Kama unaungana mimi sema na uharibu.
Na uharibu.
Sema haribika.
Haribika.
Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hii inakupa kwa nini anakaa juu ya milima na vilima vyake ni saba. Sema amen. Kwa nini Yesu alipenda kuombea mlimani? Sema amen. Jiwe lililotoka mlimani, chini kulikuwa kuna sanamu zimechongwa kwa mfano wa watu, zinatawala watu, wanaabudu sanamu. Na mimi naamuru kwa jina la Yesu, wewe nakuona uko hapa, lakini kuna mchawi mmoja amekuchora, amekuchora kwenye ukuta wake. Nataka useme bomoka, sema pasuka.
Bomoka!
Hebu muharibie eneo lake kwa jina la Yesu Kristo.
Pasuka! Pasuka!
Usimwogope mharibu.
Pasuka!
Aliyechora picha yako, aliyechora kimvuli chako, aliyechora ndoa yako, aliyechora hatima yako, aliyechora miaka yako, sema haribika, sema pondeka, sema pondeka.
Bomoka! Pasuka! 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 Haribika! Pasuka! Pondeka!
Jina la Yesu.
Makaraba karaba shapa. Nataka ukione kwamba juu ya jambo lako kuna kitu kiko juu.
Sema amen. Na ndicho kinafanya kazi ya kukuangusha. Unazidi kuwa chini kifamilia, unazidi kuwa chini kwenye ndoa, unazidi kuwa chini kwenye maisha, unazidi kuwa chini kwenye mipango. Hapa ndipo penye akili na hekima. Haleluya. Haleluya. Hapo ndipo penye akili na nini? Nataka kila mmoja uone juu ya maisha yako kuna kitu gani. Sema amen.
Amen.
Hata mimi juu yangu kuna roho zinapambana kunizuia. Na muinua Yesu ili wengi wainuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Na ndiyo maana aliweka viti vyake vya enzi kwenye vilima. Sema amen. Wewe unalala chini, yeye analala juu. Sema amen. Na ndio maana kuna milima mingine hapa Mwanza inaheshimika sana. Nataka niamuru moto juu ya milima yote. Kama uhalisia wako umewekwa mlimani, mimi nakwambia nitamnyanyua yule aliyeung'ang'ania kwenye mlima, na wewe utawekwa huru. Watoto wako watawekwa huru, ndoa yako itawekwa huru, miaka yako itawekwa huru. Sijajua kwa nini Mungu ananipeleka kwenye miaka. Ananiambia hatima yako iko ndani ya miaka. Majira yaliyokubalika yameshawadia, lakini cha ajabu umechelewesha. Hebu sema pigwa uliyekalia miaka yangu. Haleluya. Haleluya.